Stori kubwa ambayo sasa hivi ya michezo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na CAF Federation Cup, nikizungumza group stage kupangwa na timu kadha kupangiwa nani anacheza na nani katika raundi hii ya makundi, ambako kutakuwa na makundi manne ambayo atacheza kwenda kwenye hatua zinazofuata. Hapa nikizungumza robo fainali, nusu fainali na fainali kwa ujumla. Sasa katika timu moja ambayo inaiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo si nyingine bali ni Simba Sports Club, baada ya kuitoa Red Arrows ya kutokea kule Zambia. Kwa hapa Bongo walishinda mabao 3, lakini kule wakaenda kushinda 2-1. Sasa makundi yametoka na Simba hatimaye wamepata timu za kucheza naye katika makundi hayo. Kitu ambacho sasa ukijui ni kwamba Simba watacheza kwa mara ya kwanza na mchezaji wao wa zamani wa timu hiyo, hapa nikimzungumzia Clatous Chota Chama, baada ya timu yake ya RS Berkane kupangwa naye katika group moja. Timu nyingine ni kama Mimosa na Gendarmerie ambazo pia ipo katika kundi la Simba ambayo itakuwa sasa ikiundwa na timu nne. Hapa nikizungumza itakuwa RS Berkane, Simba, Mimosa na Gendarmerie. Hizo ndo timu ambazo zinaunda group D, group ambalo Simba wamepangwa. Nani sasa atakuwa atapita katika hatua inayofuata? Mimi na wewe hatujui, lakini kubwa ni kuendelea tu kuitazama Mandai TV kwa sababu tutakuwa nakupa update zote muda na wakati wote. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali. Na hii ndio taarifa kuhusu klabu ya Simba baada ya kupewa nani atacheza naye katika hatua ya makundi. Wewe maoni yako ni nini? Simba atafanya nini katika haya makundi? Na licha ya kuonekana kwamba bado kama wana kikosi hivi si mara sana, lakini mwisho wa siku makundi yalishatoka hivyo, na makundi yatakuwa yanaundwa RS Berkane, Mimosa pamoja na Gendarmerie.